Chande. We Chande. Amka asubuhi, muda wa kwenda shamba. Changamka. Unaenda wapi huko?
Naenda kwa kina Frenki kuazima majembe.
Kwa kina Frenki kuazima majembe. Wakati majembe yapo matatu ndani huko.
Ila nimeangalia kote sijayaona.
Yapo pale juu, nimening'iniza hapo pale juu. Unataka kunitoroka? Kafuate majembe. Unataka kunipanda kichwani? Yaani asubuhi asubuhi. Twende shamba bwana. Unataka unikimbie tena au? Akasema kabovu nini? Akataka kama kabovu hapo. Hebu tuangalie vizuri. Inaita. Halo?
Bila shaka naongea na Mpogole.
Ni mimi.
Na kuona kuna mdogo wako Chande.
Wewe ni nani? Eh? Kwani wewe nani mwenzangu?
Mimi naitwa Simu.
Eh?
Mimi naitwa Simu ya Kifo.
Unasema? Halo? Halo?
Mpogole. Mpogole.
Oya.
Ah, nimefika tu hapo nikakumbuka kawimbo kangu. Nilizaliwa mimi.
Kitambo hicho.
Mambo vipi?
Safi bwana.
Mambo vipi?
Fresh.
Safi. Mbona mmechoka? Kulikoni? Vipi mlikuwa mnafanya mazoezi nini?
Mazoezi wapi? Mili ya mazoezi. Nipo naangalia mashamba huko. Wiki nzima sipo kijijini hapa. Nimerudi jana jioni, nikasema acha nipite niangalie mibuni, mifia huko niangalie kama ipo sawa.
Ndo mnaema hivi.
Na.
Yaani unajua wewe Mpogole, mimi najiuliza kitu kimoja. Hivi kwani alikuwa anadanganya nani? Wewe umemlisi nani? Maana babako anakufa sisi tulikuwepo. Alikuwa sio muongo. Yaani uongo alikuwa hana. Sasa wewe una shamba linalingana kijiko. Sasa wewe una shamba gani la kuzunguka zunguka mpaka uangalie?
Sasa
Si hapo hivi mmefika hapo kwa mama fulani hapo umeisha.
Yaani ili shamba ambalo unajua lenye miti miti ya mipaini, sio mipaini haya. Hii ni la blaza. Lipo la kwangu lipo chini mtoni kule. Karibia na maji kule chini.
Kwani familia sijui. Wewe umeanza kutumia yale mambo yetu yale. Simu inaita.
Simu? Yaani sisi na simu kijijini hapa.
Sasa wewe nikikwambia unavuta bangi itakuwa nimekosea. Simu hapo inaita.
Wewe ushatoka kilabuni ushapiga vyako huko unakuja kunipiga makelele hapa.
Wewe Mpogole umeanza kuvuta bangi. Sasa simu hii hapa jamani. Kose. Hii. Sasa unanikimbia mimi wanakimbia simu, mbona sielewi? Ah, Mpogole nishagundua nyinyi wapumbavu nyinyi. Mtakuwa mnaniibia miogo. Mlioniona mtakuwa mmenikimbia nyinyi.
Sasa simu nikirudisha ndani wakichukua.
Kaka, hiyo pesa ipatikane kwa muda huu unavyoongea sasa hivi. Sitaki maelezo, sitaki nini, pesa ipatikane. Yaani kwa muda huu pesa ipatikane.
Lakini mwenyekiti, mimi nachoamini sheria ni msumeno.
Ndio.
Kukata pande zote mbili. Lakini nashangaa sheria ya msumeno wako mwenyekiti, nakata upande mmoja. Hii imekaje mwenyekiti?
Kwa hiyo unanipangia cha kufanya au sio?
Sasa kama nakupangia mwenyekiti cha kufanya. Najaribu kuangalia ufanye haki kwa pande zote mbili. Naona kama umeegemea upande mmoja.
Sasa ninaposema sasa hivi pesa ipatikane.
Lakini ndio hali halisi jinsi.
Sikiliza. Sitaki kujua.
Haki wapi? Haki si kwa mwenyekiti hapa.
Mke wangu, niletee kitabu changu hapo. Na kuandikia barua unaenda kituoni. Siwezi kulea ujinga.
Mwenyekiti, naomba niende mahali watuone kidogo.
Nini?
Naomba niende mahali watuone mara moja.
Nenda. Sasa kijana, na kuandikia barua unaenda kituoni.
Ya mwenyekiti.
Ni kidogo.
Haina shida, haina shida.
Hii
Wewe andika barua kwanza na
15,000 hapo.
15 wapi mwenyekiti? Fanya 5,000 lakini kwa sasa hivi sina kuletea.
5,000 ni hela ndogo, lete 10,000.
Mwenyekiti nisaidie, ameshanidhulumu, ameshanitapeli. Hapo nilipo sina hata hela. Pesa nitaleta hii, haina shida. Mazingira kumi na unaelewa.
Ndio mwenyekiti, tunaweza tukaendelea.
Kijana, wewe umesema wewe amekufanyia nini?
Tapeli huyu jamaa mwizi amenitapeli hela, pesa.
Kakutapeli nini? Sasa sikiliza nikwambie jambo moja. Huyu kijana mimi sijawahi kupokea kesi yake mahali hapa. Sasa nashangaa wewe unaleta kesi za ujinga, ujinga na upuuzi. Sijawahi kuletewa kesi.
Mwenyekiti, umenigeuka?
Na kugeuka nini?
Kwa hiyo wewe na huyu wenu mmoja.
Mimi nimekwambiaje? Hajafanya chochote.
Mambo gani haya? Nyinyi wote wezi tu. Sasa huu uongozi gani huu? Wewe mwenyekiti umenidhulumu sasa.
Uongozi gani?
Unaifokea serikali?
Sasa mwenyekiti gani huyu?
Wewe unaifokea serikali? Wewe mwenyekiti wewe unaitoka na serikali? Wewe hujui kama ni kiongozi mkubwa huyu?
Serikali kitu gani bana? Ah, yote matapeli tu. Yaani
Hivi unamuelewa huyu?
Mimi mwenyekiti, mimi nishangaa mwanzo namtetea.
Potea hapa.
Mwenyekiti, nilikwambia kwenye hiki kijiji sasa hivi tushaanza kuingiliwa na vijana ambao hawaeleweki, wanavuta bangi ovyo ovyo. Si umeona mwenyekiti mwenyewe? Mwenyekiti, wewe tangu nijue mimi, ushakusikia mimi na kesi yoyote?
Mimi toka nikujue mimi sijawahi kuletewa kesi yoyote kwako wewe.
Sasa
Sasa ni kesi gani hizi naletewa za kipuuzi na kijinga?
mimi mwenyewe nashangaa mwenyekiti.
Ah, achana naye yule, inawezekana anavuta sana yule.
Basi sawa mwenyekiti, tutakutana kijiweni.
Basi sawa, baadaye.
Hello?
Cholo, Cholo, Cholo. Nimekuita mara tatu. Leo ni marufuku kwenda shamba. Na zingatia ninachokwambia.
Yaani hebu nisikilize kwanza kabla kunipa hayo maagizo yako, nisikilize. Kwanza hujajitambulisha, napokea tu simu unaanza kuongea. Wewe ni nani na umenijuaje mimi jina?
Narudia tena, leo ni marufuku kwenda shamba.
Mimi siwezi kufuata maagizo yako ambao mimi sijakujua wewe ni nani. Yaani umepiga tu simu from nowhere unaanza kuniambia mara nisiende shambani. Oa, mimi shambani naenda. Tena nilikuwa na mpango wa kwenda muda kidogo ambao kama saa mbili mbili naondoka muda huu hapa.
Zingatia ninachokwambia. Narudia tena, leo ni marufuku kwenda shamba.
Hivi huwezi kunipatia hizo amri za kipumbavu yani. Mimi unanipa amri na kuuliza wewe ni nani? Utaka kuniambia sasa mimi najua wewe ni nani unayenizuia nisiende shambani na shamba ni la kwangu.
Natumaini umenielewa.
Naenda bana, usinitishe, mimi naenda. Hivyo anichukuliaje huyu? Sija kampogole. Sija kampogole. Hii simu ni ya Mpogole. Kwa Mpogole anaweza kama ametumia simu nyingine ili anizuie nisiende shambani. Akanibia miogo vizuri, naijua hiyo.
Wewe mganga fimbo? Mganga, naomba unisaidie. Jana nimelala nimejikuta juu ya mti mganga. Sijui shida ni nini.
Nimekuelekeza nini na umefanya nini?
Lakini mganga, kile kitu nilifanya kama ulivyonielekeza. Uliniambia niende saa 8 za usiku makaburini. Nilienda na hamna mtu aliyeniona, nilifanya kile kitu kikaenda sawa mganga, lakini sijui shida ni nini mganga. Naomba unisaidie.
Sina tena msaada kwako. Nakuhurumia sana tena sana.
Tafadhali mganga, nakuomba unisaidie, nipo chini ya miguu yako mganga, naomba unisaidie.
Msaada wangu kwako wa mwisho, nitakupa mizimu uongee nayo.
Kijana, tulikupa dawa lakini ulitumia kinyume na tulivyokuelekeza. Sasa basi, hamna tena msaada kwetu. Naomba ondoke. Ondoka!
Haya, ondoka.
Mganga, ungenisaidia mganga.
Mizimu ya babu leo inafanya majanga. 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 Mizimu ya babu leo inafanya majanga.
Nilikupa amri, ila umekaidi amri yangu. Inaonekana wewe mkaidi sana eh. Sasa nataka nikuoneshe ni jinsi gani mkaidi huwa anafanywa endapo akikaidi.
Hivi mwezi unajua hili mahindi utapata kwenye mahindi kweli mahindi?
Sasa wewe unakaa unawaza mahindi.
Afadhali nimewakuta. Oh, baba, chukua simu.
Kaka.
Sikia. Sikia bwana, sikia.
Nilitoa ndani siku ile. Chukua simu.
Yaani sisi kiujumla kuhusu hii simu ukae nayo.
Bora simu si nilitoa humu ndani.
Sikia, yani hata ukitaka hela na hiyo simu vyote tutakupa, wewe peleka vyote. Ila hiyo simu sisi hatuhitaji.
Nipeleke wapi? Nilitoa humu ndani.
Hivi wanatuelewa? Wanatuelewa tunachokwambia? Sema unataka shilingi ngapi? Na shamba kama ukitaka na shamba na kukatia shamba.
Usiku wa manane simu ikalia, namba isiyojulikana ikaonekana. Nikapokea kwa hofu moyoni, sauti ya ajabu ikaniita gizani. Usisikilize, usifuate, siri iliyofichwa itakuandama. Kila aliyeipokea amepotea, kijiji kizima kimejaa simanzi. Simu ya kifo usipokee, sauti yake huleta maafa. Simu ya kifo usipokee.
Unajua na mwanangu brother.
Ndio.
Yaani najua kijijini hapa hakuna sio kujua kwamba wewe ni dalali tena mzuri tu.
Master Konki.
Yaani hapa kijijini mimi nina marafiki hao wawili. Ukitoa ule mjinga mjinga ule wa pale bondeni pale. Mzee nani li nani li yule.
Mpogole.
Ehe, Mpogole ehe. Ukishamtoa Mpogole anayebaki damu yangu chafu yangu ni wewe. Sasa
Awe mtoto jau sana nipangilie.
ananibia mihogo sana huyo. Sasa mimi nina kitu hapa.
Ndio.
Unaweza ukauza ufanye mambo yako.
Oh, mchina huyo.
Hii hapo. Kwa hiyo mimi nina simu. Nina simu sio moja tu, nina kama mbili. Nikaamua nikuletee kitu. Sasa kana hii hapa simu.
Wasikiliza kwanza. Mbona unaipamba sana? Umeiba ni rafiki yangu? Mbona sikuelewi?
Na kuiba tena? Mimi sijaiba. Yaani hii simu hii ni simu ni ya kwangu. Nina simu kama mbili.
Niambia unataka bei gani?
Wewe masuala ya hela hata usiwaze. Wewe uza, uza tumia. Kwa ni rafiki yangu sana.
Ah?
Ndugu yangu tu wewe.
Kwa unanipa bure au sio?
Ndio hivyo. Wewe ni mwanangu, wewe mwanangu wa faida wewe. Sasa mimi nakuuziaje simu?
Hautaji ile shilingi 100 wewe.
Hela mimi hela hakuna. Wala hata usiwaze.
Mwanangu, sio kama umeiba mwanangu, mwisho wa siku ikawa dharau ujue.
Sijaiba. Uza ukimaliza tumia. Mwanangu, tumia. Wewe uza, uza, uza tumie. Uza.
Huyu jamaa vipi? Simu mpya kabisa hii jamani. Oh, kama zari tu. Wangu hapa nikachekeche.
Ah, wewe mwanangu brother.
Ah, wewe vipi?
Ulikuwa unaelekea wapi? Mbona kama ulikuwa unatoka?
Ah, naelekea kuangalia mitikasi hapo, kuna mchongo nataka nikausukume.
Ah, afadhali nimekukuta mwanangu. Sasa sikia nikupe mchongo.
Ndio, niambie.
Ah, wamenielekeza wewe ndo dalali wa hichi kijiji. Sasa mimi nilikuwa na mchongo hapa. Nilikuwa nahitaji simu ya kununua. Sister alikuwa amenielekeza nataka simu ya kununua.
Simu unataka simu ya aina gani?
Simu ndogo tu ya kawaida.
Hapa na simu hii hapa hivi.
Simu ikalia, namba isiyojulikana ikaonekana. Nikapokea kwa hofu moyoni, sauti ya ajabu ikaniita gizani. Usisikilize,
Oya. Oya sister. Oya sister.
kila aliyepokea amepotea.
Ukijibu tu mwisho wako wafika. Kila mtu vivuli vikatembea usiku, watu wakaanza kutoweka,
Kaka. Ya kaka. Kaka.
hofu ikatawala kila nyumba.
Dada. Dada. Dada.
Simu ya kifo usipokee, sauti yake
Sasa kuna simu
Ah. Hiyo simu iache. Hiyo simu siguse. Hiyo simu siguse. Mimi simu naijua. Yaani simu mimi naijua hii simu.
inaita.
Ah, achana nayo. Achana habari za simu. Hiyo simu imesababisha wote wawili wawepo hapa.
Inaita lakini sasa
Hata kama inaita, achana nayo hiyo simu. Mimi naijua. Twende kwa mwenyekiti tukamueleze. Twende kwa mwenyekiti kwanza. Kimbia.
Mtaalamu, si tumefika kwako. Kijiji chetu kimekumbwa na matatizo makubwa. Sasa tumefika kwako ili tuone unatusaidiaje.
Stop. Shida yenu nishaijua. Na mngechelewa kidogo, kijiji chenu chote kingeteketea. Na hivi vifo vilivyotokea vyote,
Usiku wa manane simu ikalia,
chanzo chote ni simu.
Kweli.
namba isiyojulikana ikaonekana.
Kama Valentine Day.
Kwa hiyo mtaalamu, tunafanyaje hiyo simu?
Siku ya wapendana.
Maana simu imebaki kwenye eneo la tukio. Ilipotokea kwa wale wawili wa ngapi walio.
Usiwaze, mtasaidiwa.
Usisikilize, usifuate. Siri iliyofichwa itakuandama. Kila aliyeipokea amepotea. Kijiji kizima kimejaa simanzi.
Ha. Ilonichanganya siku ile ndo ya.
Usipokee, sauti yake huleta
Sasa mtaalamu, tunafanyaje hii simu? Maana ikiendelea kuwepo itafanya majanga.
Usiwe na shida.
Ndio.
Hii simu kwangu ndo mwisho wake. Kwa sababu mmekuja kwangu, kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Mimi simu taipoteza, taiteketeza, taipeleka kuzimu. Kuweni na amani. Haya, nende.
Nikapokea kwa hofu moyoni, sauti ya ajabu ikaniita gizani. Usisikilize, usifuate, siri iliyofichwa itakuandama. Kila aliyeipokea amepotea, kijiji kizima kimejaa simanzi. Simu ya kifo usipokee, sauti yake huleta maafa. Simu ya kifo usipokee, ukijibu tu. Hii ni Ujima Films Production. Tulianza chini bila kelele, ndoto zetu kubwa kama milima, kila hatua ni ushindi mpya. Ujima tunapandisha jina, kazi inaongozwa kwa nidhamu, vision ya mbele tunaifuata. Kwa umoja na ubunifu wetu tunajenga historia ya hapa na sasa. Kamera zikiwaka tunasonga mbele, stori zetu zinagusa mioyo. Hii si mchezo, ni maisha halisi, tunaunda historia mpya leo. Ujima Films Production, sauti ya paji mitaani. Ujima Films Production, tunaleta burudani duniani. Ujima Films Production, sauti ya paji mitaani. Ujima Films Production, Leta burudani duniani.